Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni kushukuru kuungana nasi Masjid Mtoro kila uchao kuendelea kufuatilia haya ambayo yanajiri kutokea hapa studio za Masjid Mtoro. Ikiwa leo ni siku nyingine, siku njema kabisa, tumeamka tukiwa na afya njema. Mimi nadhani hata wewe pia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu kwa kuwa tuko salama. Studioni kama ilivyo ada na utaratibu, kila siku kuleta jambo zuri kabisa kwako wewe na nikiwa na wageni kadha wa kadha studioni hapa wanakuja kunitembelea, kutoa mawazo yao, kutoa darasa zao, kutoa elimu zao kwako wewe na kwangu, tukifaidika kupitia vinywa vyao. Leo kama ilivyo ada na utaratibu, ninaye hapa mkuu wa Al-Mustaqim Islamic Center almaarufu Mama Raya. Tuko naye hapa tukizungumza mambo kadha wa kadha. Bado tupo naye hapa katika kuzungumzia mtazamo wa elimu juu ya Uislamu. Takriban vipindi vitatu vimeshapita sasa, tukiendelea na kipindi chetu cha nne. Mama Raya, niseme tena karibu na tuko pamoja tena hapa.
Shukran.
Vipindi vilivyopita, kipindi chetu cha tatu tulizungumzia umuhimu wa elimu kwa mwanamke, na ukasema kwamba kipindi kijacho labda tuiogope siku hii. Siku hii ya kuiogopa Mama Raya, nadhani labda tuanzie hapa sasa, siku ambayo sio ya hukumu, sio siku gani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yake niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah leo tunaendelea na sehemu yetu ya nne ya kuhusu habari ya umuhimu wa elimu, na tulikomea katika sehemu ambayo kwamba kina mama
Naam. Naam. Umuhimu wa elimu kwa mwanamke.
umuhimu wa elimu kwa mwanamke, kina mama kwa ukosefu wa elimu ya dini, basi imekuwa mambo hata yale mambo ya kisheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaruhusu, wao wanaona kama yamekosewa.
Naam. Wanaona kama yamekosewa.
Na tukasema kwamba asilimia kubwa ya wanawake wa zama hizi wanakufuru sana, yani wanamkufuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukosefu wao wa elimu ya dini tu, na wamejiingiza katika majanga ya ushirikina.
Aiwa. Naam. Twaib.
Yani kwa mfano wamejiingiza katika majanga ya ushirikina kwa kuipinga ile aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, kama tulivyosema kipindi kilichopita kwamba ile ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wamama wengi kukosa elimu yao ya dini wamejiingiza katika majanga ya ushirikina, ima kuwateka akili wale waume zao au kuwadhuru wale wake wenza,
Naam. Naam. Kilichopita. Twaib. Naam. Hii labda kwa lugha nyepesi tunasema kukufuru.
ndio wanakufuru, yani wanafanya ushirikina ama kuwateka akili waume, kwa maana mume atakapooa mke mwingine, hawa wanawake watamfanya yule mwanamume kwamba asijali ile nyumba yake, ama watampoteza au watawafanyia madhara hawa wanawake wenzao.
Twaib. Twaib.
Ndio maana pale tukaishia kwamba tuiogopeni siku.
Siku, naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tuiogopeni siku katika surati Tariq aya 9, yauma tubla sarair, tuiogopeni siku ambayo zitakapodhihirika siri, fama lahu min quwwatin wala nasir, bal hatakuwa na nguvu wala msaidizi.
Naam. Naam.
Kwa nini hapa tumesema tuiogopeni siku yauma tubla sarair? Kwa sababu mtu anapokwenda kufanya mambo ya ushirikina anafanya siri, lakini anapofanya siri ile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona na anajua nini wanachokifanya.
Anaona.
Kwa hivyo baada ya kufufuliwa viumbe na kurejeshwa wote kwa Mola wao aliyewaumba, siku hiyo ya Kiyama zitapodhihirishwa siri za viumbe wote, hakuna kitakachofichikana. Kwa hiyo mtu asione kwamba yeye anafanya siri, kufanya ushirikina, kufanya mambo ya ajabu ajabu, lakini iko siku ambayo yauma tubla sarair, vitendo vyao walivyokuwa wakivifanya kwa siri duniani kwa maslahi yao ya kidunia tu, basi vitakuwa mbele ya macho yao na masikio yao siku ya Kiyama. Na katika surati Haqa aya 18 Allah anasema yaumaidhin turadhuna la takhfa minkum khafia, siku hiyo ya Kiyama mtahudhurishwa na hakitafichika kwenu siri yoyote. Kwa hivyo mimi nawahusia wanawake warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na waisome dini yao na waitambue. Vile vile tukija katika maisha ya ndoa, maisha ya ndoa yanataka elimu. Maisha ya ndoa yanataka elimu. Ndoa nyingi za zama hizi hazidumu kwa sababu zinafungwa bila ya ujuzi. Naona hakuna elimu pande zote mbili, yani hakuna elimu kwa muoaji wala hakuna elimu kwa muolewaji. Sasa wazazi wengi wanaona ile kufanya masherehe, wakafanya masherehe makubwa, kudai mahari mengi, kupiga mangoma mengi na mziki, wao wanaona ile ndio sifa ya harusi. Kumbe ni hasara kubwa kwa mama harusi wale hawatasomeshwa maisha ya ndoa na wakayafahamu kwamba ile kazi wanaofanya yote ni kazi bure, ni hasara na gharama. Kitu kikubwa kinachotakiwa wale maharusi wanandoa, mume afundishwe jinsi ya kuishi maisha katika ndoa yake, na mke naye apate darsa la ndoa.
Jinsi ya
Sasa tatizo linakuja hapa, waoaji wote wawili, yule muolewaji na muolewaji, hawana darsa ya ndoa, zimekuwa zile ndoa hazidumu.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ni siku ya kuiogopa. Hii ndo mada ambayo tunayo hapa katika kuizungumza na kuirejesha kwako vile ambavyo inatoka kutoka kwa Ukhti Mama Raya. Labda Mama Raya, nikikuuliza swali kabla hatujaingia ndani zaidi, naona labda muda ule baada ya ndoa anainuka aidha shekhe ama mtu yote anakuwa anazungumza kwa mama harusi, labda ile inakuwaje? Inatakiwa ifanyike kabla siku ile ama kwa siku ile ndo sahihi?
Shekhe anaposimama pale msikitini, yule hafundishi ndoa, yule atoa mawaidha pale, kwa sababu ndoa, unapotaka kumfundisha mwanandoa, yule muoaji yule unatakiwa ukae naye, naona kama ni siku 2, siku 3, siku 4, umpe darasa la nguvu.
Naam. Naam. Sawa. Ndio. Wewe unaenda kuoa, unatakiwa ukafanye kadha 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 kwa mkeo, usifanye hili, usifanye hili.
Ehe, yule anayeenda kuoa, ehe, ufanye hivi, ehe, apate ehe. Na yule anayetoa darasa ya ndoa naye awe ni mwalimu mzuri, manake sijekuwa unampeleka yule anayetaka kuoa au yule anataka kuolewa unampeleka kwa kipofu ambaye yeye mwenyewe matatizo matupu katika ndoa yake.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo anatakiwa apelekwe kwa mtu ambaye anaaminika kwamba huyu atampa darasa zuri la ndoa. Na wapo mashallah, wapo mashehe wazuri ambao sasa yule anayesimama msikitini baada ya ndoa sasa unatoa mawaidha tu, hatoi darasa ya ndoa.
Ni labda nikija kwenu kina mama, upande wenu kina mama, kuna hii ambayo mnaifanya ya kidini mnaita kitchen MADA.
Na ndio
Hii labda nao ikoje? Kwa sababu nao ni imesimama kama sherehe vile na huku imekatazwa.
ile ni kweli wanafanya ni sherehe, lakini ile sio darasa ya ndoa.
Naam. Sawa.
Ehe, darasa ya ndoa ni vile vile kumchukua binti ukakaa naye, baada ya kukaa naye ukawa unamsomesha maisha ya ndoa kabla haja nani, toka zile posa zinaanza mpaka atakapoingia kwenye ndoa na mpaka atakapokuwa na maisha yake ya ndoa vipi, inaanza hivyo.
Naam. Twaib.
Kwa hiyo ile kufanya kitchen MADA, mimi naona ndio hiyo masherehe kufanya hayo mahasara ambayo tunasema utafanya kitchen MADA, na pale watu wengi hawafahamu. Binti unapomweka pale kwenye kitchen MADA, wewe huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, wallahi hafahamu kitu. Anaona ni makelele tu anapigiwa pale. Lakini ukikaa naye faragha ukamfundisha maisha ya ndoa pale atakuelewa. Kwa hiyo ile mimi naona ni kazi bure tu.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ni umuhimu mtazamo wa elimu juu ya Uislamu, na leo kipindi hiki cha nne bado niko studioni hapa na Ukhti Mama Raya tukiendelea kuyatiririsha kwako material kutoka kichwani kwako, na leo tunazungumzia tuiogope siku ambayo tunakwenda tofauti na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama Raya, naomba tuendelee sasa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, yani na kuonyesha ihsani yetu, kuonyesha ihsani juu yetu.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbieni wake zenu katika jinsia yenu, litaskunu ilaiha, ili upate kane utulivu.
Naam.
Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu juu yenu mapenzi na kuniena huruma.
Huruma.
Sasa tuangalie kitu mawadda. Kuna mawadda, kuna na mapenzi.
Naam.
Naona ni vitu viwili hivi tofauti.
Tofauti.
Mapenzi ni mapenzi. Mtu anaweza kupendana na ndugu yake, akapendana na dadake, akapendana na rafiki yake, akapendana na majirani zake. Haya ni mapenzi. Lakini kuna mawadda.
Mawadda hayapatikani isipokuwa ndani ya ndoa.
Naam.
Yaani haya ni mapenzi ya kiaina, ya aina peke yake, hayapatikani popote isipokuwa kwenye ndoa. Sasa huu utulivu aliyouzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala na haya mawadda ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza kwenye Qur'ani yatapatikanaje ikiwa hakuna elimu ya ndoa?
Naam.
Huu ndio umekuwa mtihani hapa. Ndio yatabaki sasa katika ndoa, watu wanaishi kimazoea, lakini hakuna mapenzi ndani ya ndoa. Yote ni kwa sababu ya kukosa elimu ya ndoa. Sasa tukija katika mfumo mzima wa biashara, mfumo mzima wa biashara pia unataka elimu, tena elimu zote mbili.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Baqara ya 275, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba.
Naam.
Kwa hivyo jambo lolote ambalo Allah ameliharamisha basi halifai kulifanya. Naona sasa basi, kwa kukosa hii elimu ya dini, riba katika biashara zetu ndio imekuwa kama fashion.
Tayib.
Yaani biashara bila ya riba haiwezekani.
Lazima upate riba ndio unaona biashara hii inafaa.
Wamama wengi wameingia katika majanga makubwa ya riba. Wamama wengi wa Kiislamu wameingia katika majanga ya riba, na hata ukiwaelewesha hawakuelewi kabisa, kwa sababu hawana elimu ya dini.
Naam.
Wanaona kama labda wewe unawaingilia katika maisha yao, unawaharibia, yani unafanyaje, kumbe unawatakia mema. Aya ikaendelea, faman jaahu mauidhatan min rabbi, na yatakayemjia mawaidha kutoka kwa Mola wake, fantaha, basi akaacha ile riba, falahu ma salafa, basi yamekusha thibitika yale mali yaliyokopesha tu.
Kacha riba. Naam.
Wa amruhu ila Allah, na hukumu yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Waman aada, Mwenyezi Mungu anasema waman aada faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na mwenye kurejea kula riba, yani akaona ni jambo la kawaida, basi hao ndio watu wa motoni, watakaa humo milele na milele. Naona kukosa elimu hii. Kwa mantiki hii kuna umuhimu sana mkubwa sana na wa kuisoma Qur'ani. Lazima tuisome Qur'ani na kuitambua maana yake, na ni wajibu kwa kila Muislamu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema utlubul ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslima, tafuteni elimu sababu ni faradhi.
Naam.
Jambo la faradhi manake ni jambo la lazima, kwa maana ni faradhi kutafuta elimu kwa mwanamke na mwanamme.
Mwanaume.
Bila hivyo basi tutakuja kuharibu kila kitu na matokeo yake itakuwa kuingia katika Jahannam. Allah tunusuru na hilo inshallah.
Amina rabbil alamin.
Naam.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni mtazamo wa elimu juu ya Uislamu. Takriban wiki ya nne sasa, ama kipindi cha nne tunaendelea kukileta kwako kutoka kwa Ukhti Mama Raya ambaye ni mkuu wa Al-Mustaqim Islamic Center pale Msasani. Nafasi hii hata wewe ni ya kwako Ukhti Sheikh Hati ambaye unanisikia na unafuatilia moja kwa moja kupitia Masjid Mtoro. Wasiliana nasi ili na wewe uje kuleta changamoto zako katika kuwafundisha wengine. Usiogope Ukhti, usiogope Hajati kuja studio zetu za Masjid Mtoro kama alivyofanya hapa Ukhti Maraya. Tuendelee Mama Raya, tuiogope siku ambayo bado tunaendelea nayo sasa.
Tuiogope siku kama vile tukirudi nyuma tena kwamba ili tuiogope hii siku, siku ambayo yauma tubla sarair.
Naam.
Naona na Mwenyezi Mungu ametoa ahadi nyingi kwa wale waja wema, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, mambo mengi hatuwezi kuyapata na wala hatuwezi kuingiza hofu ya Allah ndani ya nyoyo zetu bila ya kuisoma Qur'an.
Naam.
Lazima tuisome Qur'ani. Utakapoisoma Qur'ani basi hofu ya Allah itajaa. Na vipi utaisoma Qur'ani? Maanake kuna kuisoma Qur'ani na kuna kuimba Qur'ani. Ni vitu viwili tofauti.
Tayeb. Tofauti.
Kwa hiyo lazima tuisome Qur'ani. Mwingine anakuambia mimi najua kusoma Qur'ani na wakati niliposoma mimi nilimaliza mashaf. Sawa, umemaliza mashaf. Je, unaisoma sahihi? Kuna kuikoroga, sababu unaweza kusoma Qur'ani halafu wewe mwenyewe ukabadilisha maneno ndani ya Qur'ani ikawa unamsemesha Mwenyezi Mungu uongo, hali ya kwa ile tafsiri na kisomo chako kiko tofauti.
Tofauti.
Na wamama wengi hawataki kwenda kusoma. Hii imekuwa ni msiba, tena imekuwa ni msiba mkubwa kwamba wamama wengi wako katika ishtighali za kidunia, lakini kuisoma dini yao hakuna. Na ukiwaambia nakwambia mimi sina muda. Hana muda, lakini ana muda wa kwenda kufanya shughuli zake, ana muda wa kuangalia TV, ana muda wa kupoteza katika WhatsApp, swala zima la WhatsApp pia na chat na nini, lakini kwenda kuisoma dini yake hakuna. Mimi nawahusia wanawake wenzangu, tusomeni, na ilmu haina mwisho.
Tayeb.
Nafikiri kuna mashehe tena watu wazima bado wanasoma na wao ni mashehe wakubwa. Kwa hiyo mtu asiseme akatoa visingizio ambavyo havina kichwa wala havina miguu. Utakwambia mimi sina muda wa kusoma, mimi nishakuwa mtu mzima. Hapana, ilmu haina mwisho. Tusomeni. Na Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'mali binniyati, matendo yote yanatokana na nia. Ukikusudia kusoma utajua, na hakuna hata mmoja ambaye amezaliwa na kujua.
Taib.
Kila mmoja akajifunza na akajua. Kwa hiyo mimi nawahusia mama zangu, tusomeni, tuijue elimu ya dini ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala. Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, tukiendelea hivyo ni mtazamo wa elimu juu ya Uislamu. Mama Raya ndio ambaye bado tuna, labda Mama Raya tu kwa faida ya mtazamaji ambaye anaangalia, wengi wanatufuatilia na wanafuatilia sana vipindi vyako. Nafasi ipo labda pale Al-Mustaqim Islamic Center kwa darasa za kina mama?
Nafasi zipo na tunapokea wamama na wanakuja wanajiandikisha na wanaendelea, tunaendelea kupokea.
Naam.
Na kwa kipindi hichi ambacho tumefunga madrasa, tunafungua madrasa zetu tarehe 16 mwezi wa kwanza.
Biidhnillah.
Tunawakaribisha wamama. Hatuchagui huyu mama katoka wapi, labda katoka wapi, katoka wapi. Kila mama wa Kiislamu hile ni madrasa yake.
Naam.
Kwa hiyo tunawakaribisha wamama wote, karibuni. Wamama, watoto, vijana wote pale tunatoa elimu ya dini.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, nafasi ipo kwa kina mama. Kina mama wengi kielimu kama anavyozungumza Ukti, bado mko nyuma kidogo, na inawezekana ikawa mnaogopa kuja madarasa namna gani. Kuna darasa maalum za kina mama, basi wasiliana na Ukti Mama Raya kupitia namba za chini hapa chini, ama wasiliana na Masjid Mtoro moja kwa moja, tutakuunganisha na Mama Raya, nawe utaenda kuyapata mawili matatu, hata kama hujui kabisa, anapokea. Twende huku ili tuweze kuwa katika mstari ulionyoka na mengi tuyajue kupitia Ukti Mama Raya. Muda si rafiki sana Mama Raya, kipindi kijacho labda ungependa tuingie session gani hasa?
Kipindi kijacho tutamalizia hii mada yetu kwa sababu tumeshazungumza mara 4.
Naam.
Kipindi kijacho tutamalizia sehemu ya 5 ambayo namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na tutaingia katika masuala mazima ya eda ya kufiwa, eda ya kuachwa. Wamama wengi hawajui taratibu za kukaa eda. Kwa hiyo tutamalizia katika kipindi kijacho inshallah.
Okay. Mtazamaji wangu, ni kushukuru sana kuungana nasi studio hii za Masjid Mtoro katikati ya jiji hili la Dar es Salaam. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Kipindi kijacho, namna ya kumwabudu Allah, na mengi utayapata kupitia meza hii ambayo tumekaa hapa mimi na ukti wangu ambaye tunaendesha vipindi hivi. Nikushukuru kuungana nasi ili uweze kuyapata haya. Subscribe Masjid Mtoro. Wasiliana nasi pia kwa namba za chini hizi ambazo zinapita hapa chini. Nyuma ya kamera Jefferson Chings, msimamizi ni Abedi Mbonda. Kutoka hapa studio za Masjid Mtoro, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufik.